Kwa jina naitwa Mwantatu Mbaraka Hamisi, mwakilishi viti maalum. Gari hizi ni kwa ajili ya kuwawezesha watendaji wetu waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Tunakoelekea tuna kazi kubwa. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha UWT inasimamia usajili wa kielektroniki wa wanachama wake wote wanataka kuingizwa katika mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufuatilia matawini, kuna kazi kubwa ya kuhamasisha katika mawadi, katika majimbo. Kwa hiyo bila usafiri haiwezi kufanikiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwakani tunaelekea kwenye uchaguzi. Kutakuwa na kazi kubwa ya kupita kuhamasisha wanawake, kujitokeza kuhamasisha wagombee, lakini pia kujitokeza kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika upigaji wa kura. Kwa hiyo bila usafiri hawawezi kufika. Na tukiangalia mkoa wetu, gari zipo lakini zimechoka sana kiasi cha kwamba wengine hawana kabisa hivi sasa hivi. Kwa hiyo lakini hii ni azma yangu tokea naingia madarakani, ndani ya nafsi yangu lengo langu kuhakikisha ninaimarisha wilaya zetu, naimarisha jumuiya katika suala zima la vitendea kazi. Leo nimetoa gari, lakini huko nyuma majimbo yote ya mkoa wa Kusini, chama na jumuiya, makatibu niliwapatia usafiri wa pikipiki, yani Honda, makatibu wa majimbo wote wa chama na makatibu wote wa jumuiya ya UWT. Kwa hiyo kutoka kwenye jumuiya nikaja kwa makatibu waenezi. Makatibu enezi wawili wa wilaya zetu mbili pia nimewapatia usafiri wa pikipiki, lakini pia na katibu wetu mwenezi wa mkoa pia nilimpatia usafiri wa pikipiki na mwaka jana kama sikosei. Sasa azma yangu sasa ni kuhakikisha wilaya nazo na mkoa wanapata usafiri wa uhakika ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Lengo kuu kufanya hivi ni kuhakikisha CCM inapata ushindi wa kishindo, lakini kusaidia chama katika utekelezaji, kusimamia utekelezaji wa ilani.